أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة الدكتور، السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ruya عن أبي الأحرار أبي عبد الله الحسين صلوات الله وسلامه عليه، اللهم صل على محمد وعلى محمد، أنه قال: ألا إن الدعي ابن الدعي قد ركز بين اثنتين، بين السلة والذلة، وهيهات منا الذلة. Kauli mbiu nyingine ambayo tunataka kuizungumzia leo tunaiita shi'arul hurriya au shi'arul karamati wal izza, kauli mbiu ya uhuru au kauli mbiu ya utukufu wa mwanadamu. Kama kawaida, ilizungumzwa wapi na lini na katika mazingira gani? Wanahistoria watuambia ilipofika tarehe 10 ya Muharram, yaumul ashir, na kila kitu kishatayarishwa kwa min ajili ya kummaliza mwanaharakati huyu ambaye ameleta mwamko katika ulimwengu wa Kiislamu. Lakini kama kawaida ya viongozi wa Mungu, sifa ya kukata tamaa hamna katika kamusi ya maisha yao. Ikawa bado kila akipata fursa ya kuwaidhea, kuwahutubia, kuwaongoza, kuwanasihi, aitumia fursa kama ile. Aliwatolea khutba ya kwanza ambayo ni khutba mrefu, siwezi kuinukua hapa, itatuletea mada nyingine. Ilipotokea tena fursa, akatoa khutba ya pili. Katika hii khutba ya pili lugha kidogo ilikuwa ngumu na mzito, kwa sababu mara nyingine katika kumnasihi mtu unatumia uslubu wa ulaini, wa mawaidha, wa nasaha, na kama waona nafsi haitaki kupokea, inabidi mara nyingine unatumia uslubu wa takria, uslubu wa nguvu na wa kutisha. Hata Qur'ani utaona mara inazungumza na sisi kwa lugha mzuri, kwa lugha ya nasaha, udu ila Allah, Tubu ila Allah. Lakini kuna mara nyingine utaona inakuja kwa njia ya zitisho, ikatutajia adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale ambayo amewakamia watu wabaya. Khutba ya pili ni ndefu pia, nitanukuu baadhi ya mambo. Baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu aliwaambia, ya qaum, enyi watu, inna baini wa bainakum kitab Allah, kati yangu na kati yenu kipo kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani, wa sunnata jaddi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Wanahistoria wasema thumma stashhadahum an nafsihi almuqaddasa wa ma alayhi min sayfi nabiyyi wa dir'ihi wa amamatihi, mpaka mwisho. Akaanza kuwaambia sisi ndio tuko na upanga wa mtume, vitu vya mtume, yani hiyo sunna mnaotaka kuifuata iko nyumbani kwetu. Kisha akaanza kuambia waihakum, ole lenu nyinyi, aibu kwenu nyinyi. Kwa nini? Ahaulai ta'dhidun, nyinyi mwawaunga mkono watu hawa, mwata kuunga mkono nyumba ya mtume, mwenda kumuunga mkono Ibn Ziyad, Yazid na mfano wa hawa. Wa anna tatakhadhalun, na munatupokonya nusra yenu sisi. Ajal wallahi ghadrun fikum qadim, wallah, khiana iko kwenu kwa muda mrefu, hamuna ahdi, hamuchungi ahdi zenu. Akaendelea mpaka ndio akafika akawaambia, ala wa inna da'iya ibna da'i, huyo mnayemfuata anayewalekeza kutuua sisi na kutufanyia haya wanaotufanyia. Imam hakumtaja jina, lakini ametaja sifa ambazo zinaonesha tatizo la mtu huyo. Ad-da'i katika lugha ya Kiarabu ni mtu anayejiambatisha na nasaba ambayo si yake. Adiya, unaposema fulani ni dai, yani amejiambatisha kwa mzazi ambaye siye mzazi wake. Sasa awambia ala wa inna da'iya ibna da'i, yeye amejiambatisha, amkusudia Ubaidullahi ibn Ziyad, na baba yake Ziyad pia Muawiya alimwambatisha katika nasaba. Inna da'iya ibn da'i qad rakaza baina, ananipa mimi option mbili, khiari mbili. Ameniambia hapa hakuna uamuzi wa tatu, ni mmoja katika mawili. Wa kwanza baina sillati, na silla yani ni kinaya au ni lugha ya wanasema Waarabu ni annuzulu bisuyuf, yani vita, mapanga. Baina sillati wadhilla, ama nitoe mkono wa bai'a, yani udhalilifu, yani nitii, yani niwe mtumwa. Kisha akawaambia wa haihata minna dhilla, haiwezekani kabisa, muhali. Hakunena minni, hakusema mimi, minna. Hii nyumba yote hii haijui kitu chaitwa nini? Udhalilifu. Wa haihata minna dhilla. Kwa nini?
Kama yeye ameambatishwa kwenye nasaba, hajui anapotoka, sisi twajua tunapotoka. Tukamwambia ya aballahu lana. Kwanza Mungu anakataa hilo. Mwenyezi Mungu anatuambia walillahil izza, si dhilla. Aizza. Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tuwe na izza. Ya aballahu lana dhalika. Pili, warasulu, na mtumi wake pia hakuwezi kukubali tudhalilike. Tatu, wal mu'minun, walillahi alizzatu walirasulihi walil waumini. Pia historia itakuja kutuzungumza vibaya. Kwa nini tulikubali udhalilifu siku hii ya leo? Isitoshe, wahujurun tabat wa tahurat. Hijri ni mapaja haya ambao mara nyingi ukilea mtoto ndio inakuwa maskani yake hapa, sio? Mtoto ukimshika, ukimbeba, unamweka kwenye nini? Hijri. Sasa ikizungumzwa hijri mara nyingi inaashiria malezi na makuzi uliyoyapata. Sasa awambia wahujurun, na watu walionilea mimi ambao asili yao ni tayyibina at-tahirin, wahujurun tabat wa tahurat, wakawa tahara, wa unufun hamia wa nufusun abiya. Vipande hivi viwili mtanisamehe, sitazifasiri sasa hivi, nitarudi kwa sababu nikianza kufasiri hizi itakuwa nimeingia kwenye mada. Wa unufun hamia wa nufusun abiya, awasifu watu waliomlea, yani mama yake Fatimatu Zahra alayha salam, baba yake Amirul Mu'minin, babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ndio wanaowasifu. Asema min an nu'athira ta'ata li'am ala masari'il kiram, kwamba sisi tuweke kwenye option, imma tukubali kutii watu waovu kama nyinyi, ama twende katika kuuawa. Masari yani ni masra'ul maut. Ala wa inni zahifun bihadhihi al-usra, mpaka mwisho. Kwa hivyo katika hutuba hii ya pili siku ya tarehe 10 ndio alizungumza kauli mbiu hii mpaka leo tunaoikariri duniani mara kwa mara tukisema haihata minna dhilla. Na kuna nyingine kama hii inatoa ujumbe mmoja pia aliposema, wallahi la u'tikum biyadi i'taa adh-dhalil wala uqirru iqrar al-abid. Pia alikuwa anakataa udhalilifu. Kauli mbiu hii inatufundisha nini ndugu zangu? Taban, ujumbe wa kimsingi katika kauli mbiu hii ni uhuru. Uhuru wa mwanadamu, lakini uhuru kwa mtazamo sahihi wa kibinadamu na wa Kiislamu, si uhuru wa kuuziwa porojo. Wakati Obama alipokuwa rais wa Amerika kipindi chake cha pili, alikuja kutembea Kenya, na Kenya kwa rais ni Uhuru Kenyatta, na ikawa wakati ule vuguvugu la mambo ya LGBT limeanza ulimwenguni. Kama mulifuatilia katika habari, baada ya mazungumzo State House, wakatoka kuzungumza na taifa na vyombo vya habari. Na kawaida marais wa nchi mbili wakikutana, na nchi moja ndio nchi kubwa ulimwenguni, ndio inaozingatiwa, ndio kiongozi wa ulimwengu, Na nchi ya pili ni nchi ya ulimwengu wa tatu, Afrika, ambao mara nyingi kuna changamoto nyingi zinahitajika kuzungumzwa. Kwa hivyo mazungumzo yao yatakikana yawe yatamulika mambo ya kimsingi katika ile nchi. Ikawa speech ya Obama yote ni kuhusu masala ya haki za mashoga na mpaka mwisho. Raisi akamjibu, kama makumbuka, ndo akamwambia, Kenya tuna matatizo mengi hatuyayatatua mpaka tufikie kuzungumza hayo. Nyinyi mmefika mbali, endeleeni kuzungumza hayo. Ni mshatatua matatizo ya umeme, barabara, communication, transport, kila kitu, matibabu, education. Mumeshiba, sasa mnatafuta ya ziada. Taban mimi ya sherehe zaidi maneno. Wajua huwezi kutafuta kachumbari kabla hakuna mchele, sio? Kama unaalika watu karamu, watu wakija, mchele uko wapi? Hakuna. Nyama iko wapi? Hakuna. Viazi viko wapi? Hakuna. Lakini mnameng'ang'ana, mnatengeneza juice, mnatengeneza vichumbari. Sasa jamanini, hiyo karamu yenyewe ya kuliwa iko wapi? Mnatupa vijalizo. Sasa hayo ni mambo ya vijalizo. Ndo akampa takwimu ni asilimia ngapi ya Wakenya hawajafikiwa na huduma za umeme, hawajafikiwa na maji safi, hawajafikiwa na elimu, hawajafikiwa na mawasiliano. Sasa hivi tu mimi nikiwaambia Lamu mathala, kuna Lamu Island, kuna Pate Island, kuna kwenda mpaka Ndau, Kiwayu. Kina mama wanafariki njiani, watu kutoka kuja kupata hospitali wajawazito anaweza kuchukua siku tatu. Kuna sehemu boti inakwenda mara moja kwa wiki, mara moja kwa wiki, karibu na mipaka ya Somalia. Kuikodi boti ili iende imchukue mgonjwa na kurudi kwa hisabu ndogo ni 30,000 za Kenya. Chukue racing boat iende ikamchukue mgonjwa. Ni famili ngapi zinaweza kupata shilingi 30,000? Shawe waje kutuzungumzia sisi porojo. Sasa ulimwengu wa leo ni ulimwengu wawaletea watu mambo ya decoration, mambo ya ziada, kabla ya kuingia mambo yenyewe yakubalika hayakubaliki. Tusiingie kwenye mjadala huo, tuzungumze kwa mizani zao za kibinadamu peke yake. Tuzungumze ni mambo yako sawa, lakini ndiyo kipawa mbele katika maisha yetu leo. Wamletea mtu haki ya starehe, hajakula, hajakunywa, hajavaa, hajapata elimu bora, hajapata matibabu bora, hajapata mawasiliano, zile wanazoziita haki za kimsingi ambazo ulimwengu wa Ulaya mambo haya yashamalizika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Allahi Adam, angaliani, fikiri ni wachache waweza kuwa wamefanya intibahi katika kuzisoma hizi aya. Si mwajua nyinyi katika orodha ya haki za binadamu wanazipanga, kuna haki wanaziita haki za msingi au primary nini rights, zile alhuququl ibtidaiya ama alhuququl awwaliya, haki za kwanza za kimsingi. Mungu akimuumba Adam amezitaja haki. Kwanza haki ya elimu kabla ya chakula, kwa sababu chakula cha akili kwa mtazamo wa Kiislamu ni bora kabla ya chakula cha nini? Cha tumbo. Angalia, akimaliza kumuumba Adam asema wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Haki ya kwanza. Haki ya pili, haki ya makao. Uskun anta, sio ndo sakan, Nyumba inaitwaje? Maskan katika Kiarabu. Haki ya pili ya kimsingi amemtajia makao. Haki ya tatu ni mume kumuoa mke, ambao hii nafikiri hata katika orodha za haki za binadamu hakuna. Ndoa ni katika haki za kimsingi za mwanadamu, kama haki ya kula. Na jamii isoifikiria vijana wao haki za kuoa, inawafikiria tu haki ya elimu, kula, maskani, yajenga msingi mbaya wa kimaadili katika jamii. Mungu ameiweka haki ya ndoa, si ndoa ya watu wanaofanana, ni ndoa ya Adam na nani? Angalia, allama uskun anta wa zawjuka aljanna. Haki ya nne, kula, wakula minha raghada haithu shi'tuma. Haki ya tano ya kuvaa, katika suratu Taha, mtanisaidia kama nimesahau, wanafi wasemaje, an la tajua wala ta'ra, usikae na njaa, ndio hiyo wakula, wala ta'ra, wala usikae uchi. Hizo haki za kimsingi kwenye kisa cha Adam ikianza, imeanza haki za binadamu na kutuonesha sisi. Kwa hivyo ujumbe muhimu uliopo katika kauli mbiu yetu ya leo ni uhuru, lakini uhuru kwa mtazamo wa nini? Wa Kiislamu na wa kihakika wa binadamu, si mtazamo wa porojo. Lakini kila kitu kina misingi, na ukitoijua misingi yake utapoteza wakati mrefu. Uhuru si kitu kinaletwa kwenye parcel. Uhuru si kitu kinapitishwa kwenye bunge. Uhuru si orodha inateremshwa kwenye Umoja wa nini? Wa Mataifa. Zile zote ni vitu zizuri, lakini uhuru ni kumjenga mwanadamu anayejua thamani ya ubinadamu wake. Narudia, uhuru, kabla hujampatia mwanadamu uhuru, kuna element fulani wampatia mwanadamu, zikiwepo lazima uhuru utapatikana, lakini kama hakuna haziwezi kupatikana. Gani? Turudi kwa al-Imam Abu Abdullah al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika sifa za kimsingi za imamu, sifa zinaoeleza personality yake, sizungumzi sifa alizozungumziwa na Qur'ani mathalan ama na Sunna. Kuna sifa ambazo ukimsoma mtu tu personality yake unaziona zinajitokeza. Sifa ya kwanza ni quwwatul irada, nguvu ya maamuzi. Quwwatul irada, nguvu ya maamuzi. Mwanadamu anabaki kuwa ni mwanadamu wakati anapokuwa na maamuzi yake. Sio tu maamuzi, maamuzi magumu ambayo yaweza kumfanya yeye akate maamuzi bila ya kutingiswa na mawimbi yoyote na pepo zozote. Na hii ni sifa ya kila kiongozi aliyefaulu katika maisha yake. Na katika umuhimu wa maamuzi ni wakati ukikata maamuzi katika sababu yoyote usionekane ni mtu wa kutingishika. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kama wanataka kushauri, kama hujaona ni sawa si sawa, usikate maamuzi. Kwanza shauri, washawirhum fil amr, sikiliza mashauri nini. Lakini ikishakufika wakati umechukua msimamo, ushasema maamuzi yangu ni haya, hata kukaja nini wasikutingishe. Na ndio inna dhalika min azmil umur. Ndio ambia fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kisa makijua cha aya hii ni Uhud. Makureishi walipotoka waja kulipa kisasi cha Badri, kulikuwa na mjadala Madina. Mtume akawaita masahaba wote, nipeni ushauri, tufanyeje? Kukawa kuna ushauri, tusitoke Madina, tupigane ndani, wanawake wapande juu masakafuni na mawe na nini na vitotoro vya Madina, na wenye mji ndo wanaojua mji wao, kwa sababu wao wametuzidi hisabu, tutapambana nao. Rai ya pili kasema la, itaonekana kama sisi sasa ni waoga, tutokeni twendeni. Kukawa na mvutano wa mawazo haya mawili. Mwisho ikawa maamuzi ni kufanya nini? Ni kutoka. Baada ya meeting kumalizika, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia nyumbani, akavaa nguo zake rasmi sasa za vita. Sasa tunatoka ni jeshi. Baada ya kuingia ndani, huku kukaanza tena mjadala kwamba tumemkosea Mtume, sisi ilikuwa tumsikilize yeye nini. Walipokuja wakataka kubadilisha mawazo kwamba sasa tusitoke tena, tubaki ndani. Mtume akawaambia la, ma kana linabii. Sikilizeni haya maneno, haiwezekani kwa mtume akishakuamua jambo arudi nyuma, haiwezekani. Hata kama tutalipa thamani kubwa, lakini qarar ishatukuliwa, ni maamuzi. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia washawirhum fil amr, lakini fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Na ndio Imam Hussein utamuona katika zile dialogue zote zilizoendelea kutoka Madina, wangapi walitaka kumshawishi abadilishe maamuzi kwa kumpenda. Si kwamba walikuwa na nia mbaya. Kama juzi niliwasomea ndugu yake Muhammad ibn al-Hanafiya, pia kuna mazungumzo yeye na Abdullah bin Abbas Maka, barabarani, watu wote wanataka kumbadilisha maamuzi yake, lakini yeye ameziwia hapo hapo. Kwa nini? Na yeye ni sibtu Rasulillah. Wakati walipomwendea Abu Talib wakampa kila option, anataka utajiri, ja'alnahu aghna minna, tutamfanya ndio tajiri zaidi. Anataka utawala, ja'alnahu sayyidan, tutamfanya yeye ndio mtawala wetu. Wakampa kila ighra, lakini jawabu aliyojibu aliwaambiaje? Wallahi ya amma law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr ma taraktu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika duna. Lau wataniwekea jua mkono wa kulia na mwezi mkono wa kushoto, yani lau watanipatia ulimwengu wote ili mimi nibadili maamuzi yangu ya kuitangaza hii dini, wallahi siwezi kubadili. Ni moja katika mawili, ima niangamie au dini isambae. Ndio hiyo baina sillati wa dhilla wa haihata minna dhilla. Hadha al-imam. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni quwwatul irada. Vipi tutailelea jamii katika maamuzi magumu? Hii ni mada ndefu. Ili tupate jamii yenye uhuru. Niwaulize tu leo, utajiri wa ulimwengu asilimia kubwa unatoka wapi?
Ulimwengu wa teknolojia tunaoishi nao leo unaotegemea petroli, gesi, madini, unatoka wapi? Vipi watu hawa wanaomiliki vyombo vya nguvu vya ulimwengu hawawezi kusimamisha vita vya Gaza? Lakini watu hukwambia sasa wataka tupigane, si lazima kupigana. Leo tu wakisema hatuuzi tena patroli, leo tu wakisema hatuuzi tena gesi, ulimwengu utasimama bila ya risasi wala bomu wala nini. Lakini hayo ni maamuzi yataka nini? Quwwatul irada. Na viongozi wetu hawana hiyo, hawajiamini. Na kwa nini hawajiamini? Kwa sababu hawakutegemea msingi thabiti katika utawala wao. Pili, katika sifa alizokuwa nazo al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi, al-iba, au inaitwa al-ibau anidhaim. Hata katika majina yake kama mwayajua kunia zake anaitwa Abul Ahrar ama Abu Dhaim. Na hii ndio niliwaambia nitakuja kuieleza. Wanufusun abiya, nimesoma kipande kule nyuma kwenye khutba. Wanufusun abiya, ni nini maana ya iba na ni nini maana ya dhaim? Dhaim ni dhulma na unyanyasaji. Iba ni kila nafsi ambayo kimaumbile haikubali kunyanyaswa. Unaposema fulani ana sifa ya ibau dhaim, yani hakubali unyanyasaji. Na hii ni katika sifa za kibinadamu. Na hii sifa inaweza kukuzwa kimaumbile, iko ndani ya mwanadamu, lakini inaweza kukua na inaweza kufa. Na katika, kama juzi niliwaambia kule msikitini, inshallah nikipata nafasi siku moja tutataka tuzungumze majalis ndefu kuhusu soft war na tools zinazotumiwa katika vita laini. Katika njia ya kumpokonya mtu sifa za kinafsi ni kumuingiza kwenye starehe zisizokuwa na mipango, kumuonesha kwamba wewe maisha yako ni starehe hizi, ukikosa starehe hizi hakuna wewe. Ukikosa umeme huwezi kuishi, ukikosa gari mzuri huwezi kuishi. Billahi alaikum, leo sote, mimi ikiwa ni mmoja wenu, tujiulize suala, katika sisi ni nani aweza kukosa simu yake kwa masaa 24? Sisemi hakuna, sio ili kupotea, uizime tu useme leo mimi sitaki kuitumia hii simu, leo mimi sitaki kuwasha hii TV kwa masaa 24. Ujiangalie vile unavokuwa, kisha ujiulize suala, hal ana hurun? Mimi nina uhuru ama mimi ni mtumwa wa hiki kitu? Sijui majiona jamani, haiwezekani tena kuishi, siwezi tena kufanya kitu chochote, kila kitu kimestop. Why? Kwani wazee wetu kabla ya sisi kwa miaka 50 waliishi vipi? Toba, msinifahamu makosa, siko dhidi ya maendeleo na siko dhidi ya kurahisisha maisha. Maisha yamerahisika kusema ule ukweli, lakini tujue priority, wasitutawali kupitia starehe za ziada. Ndio Imam Ali alayhi salam Katika wasia wake akimuhusia Imam Hasan, amwambia bunayya la takun abda ghairika waqad khalaqaka Allahu hurra. Maneno mazito haya. Bunayya la takun abda ghairika, usikubali kuingizwa kwenye nyororo za utumwa wa asiyekuwa wewe. Asiyekuwa wewe aweza kuwa mwanadamu, asiyekuwa wewe aweza kuwa ni system, asiyekuwa wewe yaweza kuwa ni chombo, asiyekuwa wewe yaweza kuwa ni starehe. Ni kila kitu ambacho kinakufikisha wakati kukukosesha maamuzi yako. La takun abda ghairika waqad khalaqaka Allahu hurra. Katika sifa hii ya ibau dhaim ndipo pale alisema wallahi la u'tikum biyadi i'taa adh-dhalil wala aqiru iqrar al-abid, au nyingine riwaya na wala afiru firara al-abid, na siwezi kuwa mtumwa wenu wa maamuzi yenu. Uniambie leo nenda hapa, leo usiende hapa, leo fanya hivi, leo usifanye hivi. Wakati kukiwa na maamuzi, napenda muzikusanye hizi element. Wakati kukiwa na maamuzi, kukiwa na sifa ya iba ndani ya nafsi ya kukataa unyonge, sikubali unyonge. Vitu hivi viwili vinazalisha sifa ya tatu inaitwa ushujaa. Mtu asiyekuwa na maamuzi hawezi kuwa shujaa. Mtu ambaye hajatambua utukufu wa nafsi yake, ile ibaa haijaingia katika nafsi yake, hawezi kuwa shujaa. Ushujaa si sifa ya kujifanyisha, si sifa tu ya kusimama kusema mimi ni shujaa. Mfano sasa hivi, kwa nini unakuwa na hofu? Tujiulize suala hili ufupi. Kwa nini mtu anakuwa na hofu? Umetoka barabarani mathalan, umeambiwa upande huu barabara kuna hatari fulani. Hofu itakuja, itakukataza kupita barabara ile. Suala langu, kwa nini hofu ikukataza? Kwa sababu waogopa kitu kinachohatarisha maslaha yako. Ima maisha yako yako hatarini, ni maslaha maisha, ama mali yako, interest zako, kuna wezi watanipokonya mali yangu, ni nini? Ni maslaha yako. Ama utakuta fikra ya khauf kimsingi yarudi kulinda nini? Maslaha. Sasa inapokuwa nafsi yako ishakubali udhalilifu, umekubali, umekosa maamuzi, umewapa nafasi watu wakupangie interest zako, hofu yako itatembea kulingana na maslaha yao automatic. Utakuwa wewe kwa sababu ulikosa maamuzi, ukakubali kuwa mtumwa wa watu, ukawekwa katika maslaha kama alivyowekwa Umar ibn Saadi, ukapangiwa kwamba mustakbali wa maisha yako ni mambo haya, ukiyakosa haya utakosa maisha yako. Ushujaa utakuja wapi? Kuna ushujaa utakuja. Lakini sisemi kwamba watu hawana maslaha, lakini unapotengeneza maslaha yako yanayotokamana na maamuzi yako, ina sifa ya izza na ibaa yako, hakuna mtu atakuja kukupangia lini utakuwa shujaa na lini utakuwa khawafu. Na ndiyo hii sifatu shajaa waliokuwa nayo. Na sifa ya ushujaa ikipatikana itakuleta kwenye sifa ya nne, saraha. Utakuwa wajieleza vile ulivyo, huko na double face, huna wajhaini. Mara nyingi tunapata watu anazungumza mbele ya uso maneno mengine na nyuma ya uso maneno mengine, kwa sababu amekosa nini? Ushujaa wa kukwambia. Kwa nini akakosa ushujaa? Ana hofu, ana maslaha atayakosa.
Kwa nini? Hana ibaa, hana quwwatul irada. Sasa unampata ni mtu hana misimamo kwenye mazungumzo yake. Kukiwa na saraha, unapokuwa na ushujaa kujieleza vile ulivyo, kuna kuja sifa nyingine inaitwa as-salabatu fil mawqif, ugumu wa misimamo yako, mtu hawezi kukutingisha. Na kadhalika, unafika mahali sasa mwisho unakuwa huru. Ndio tunaweza fulani ana uhuru kwa sababu ashajenga sifa kama hizi. Na hivi ndivyo alivyokuwa Imam Hussein. Imam Hussein alikuwa wazi hata na wapinzani mpaka na wafuasi, moja kwa moja akiwaita, hey, hii ndio hali halisi ilivyo, anaitaka nifuate, asiyetaka ende zake. Faman qabilani biqabuli alhaqi fallahu aula bilhaq waman, mpaka wale a'azzu ashabihi, siku ya mwisho Lailatul Ashir aliwaita akawaambia, hawa jamaa wananitaka mimi na muadala ya hisabu, hakuna vita kesho, twenda kuuliwa tu. Kwa hivyo kwa nini tufe sote? Kama kulikuwa kuna uwezekano wa ushindi ningewaambia mubaki, lakini hakuna uwezekano baina ya watu 70 na watu 30,000. Kwa hivyo mimi nimewapa ruhusa shar'an, hamuna madhambi. Yani amewaondoshea dhima ya taklifu. Imam Maasum, nimewapa ruhusa, nendeni ittakhidhuhu jamalan hadha al-layl, unu usiku, na kila mmoja katika nyinyi ashike mkono mmoja katika ahli beiti zangu, kiingia usiku mupenyeze penyeze, niachani mimi na watu wao. Kisha kunipata mimi, kuisha kazi yao, sababu washamaliza nini ras, hakuna harakati tena. Usaraha si maona mambo kama haya kuyazungumza tukiwa tumekaa msikitini ni rahisi jamani, lakini jiweke katika hali ile, umezungukwa na majeshi na unawaambia watu walioko na wewe, nendeni zenu, niacheni peke yangu, bila ya kuangalia reaction ya wale na utukufu wao walivyokataa. Mimi nataka muiangalie upande huu wa Imam alivyokuwa saraha na wafuasi wake, kwa sababu mambo kwake yako wazi, hategemei mtu, ategemea maamuzi yake kwa mujibu wa sharia inavyomtaka achukue maamuzi. Na ndipo alipowagonga jeshi la Yazidi. Hakuambia nyinyi ni makafiri, nyinyi si Waislamu, nyinyi ni kadhaa. Aligonga penye udhaifu wao, ni watu mumekosa uhuru wenu. Basi ndipo pale akamwambia, ya Shi'ata Bani Sufyan, in lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna al-ma'ad fakunu ahraran fi dunyakum. Nyinyi tatizo lenu si kwamba mumekosa dini, si kwamba mumekosa ibada. Mnaweza kuwa uswali, mnaweza kuwa ukhatimisha Qur'ani usiku kama walivyokuwa Khawarij. Khawarij karibu wote walikuwa ni mahufadhul Qur'an, lakini huku wampiga Imam Ali. Tatizo awaambia mumekosa kitu kinachoitwa nini? Uhuru wenu, na waomba murudie hisabu, fakunu fi dunyakum ahrara. Uhuru. Ulimwengu tunaoishi leo, katika hizi dakika zilizobakia, tumepata faida kwa hii slogan na jinsi ilivyotumika Karbala. Ulimwengu wazungumzwa uhuru, na kabla ya leo, lakini tunamhitaji Imam Hussein kumregesha, si kama mtu, kama fikra, kama ujumbe, kama misingi ya haki za binadamu. Haki za binadamu imethibitika kwamba katika ulimwengu wa leo zimekosa mwelekeo.
Zimekosa mwelekeo. Na matukio yanayoendelea sasa hivi Falastini na Gaza, kila asubuhi tukiamka yakashifu miundombinu ya kifikra yaliyojengwa katika ulimwengu, hasa baada ya zita za pili za ulimwengu, kwa sababu system ya ulimwengu inautawala ulimwengu ni system ilizaliwa katika matunda na matokeo ya nini? Ya zita za pili za ulimwengu. Ndio kukatengenezwa vitu vinaitwa Umoja wa Mataifa, kukatengenezwa vitu vinaitwa Security Council, baraza la nini? La usalama, kukaja masala ya haki za binadamu, kukaja mambo tungu mzima, makoti ya jinaya ya ulimwengu ambayo tumeona maraisi kadha wa kadha wakipelekwa. Kama vile nilivyowaambia juzi, thaura ya Imam Hussein ilirudi ikaamsha ulimwengu kwamba vipimo vya kibinadamu, miundombinu ya watu wanavyofikiri imepotoshwa na watu wauziwa bidhaa bandia kwa jina la bidhaa halisi. Leo ulimwengu umewekwa katika hali hii. Katika hali hii tunahitaji kumregesha Imam Hussein kwa nguvu sana. Baadhi ya watu wanakuambia hamwezi kufananisha Gaza na nini na Karbala. Karbala ni kubwa kuliko Gaza. Bila shaka Karbala ni kubwa sana kuliko Gaza. Na tunapokumbuka mambo ya Karbala kupitia Gaza, hatuiteremshi Karbala katika cheo chake kuifananisha na Gaza, tunaiteremsha Karbala kuja kuongoza Gaza, kwa sababu hata haya matokeo yaliyopatikana zikitoletwa fikra halisi za Kiislamu na fikra halisi za Karbala, tunaweza tukayapoteza matokeo haya. Hapa ndipo watu watakawe na hadhari sana kufahamu jinsi ya kuzipanga fikra, baina ya kukompea hili ni kama lile, na baina ya kwamba hili haliwezi kufaulu kama haliongozwi na lile. Na ndio hali tulionayo leo. Uhuru wa mwanadamu umeletwa katika nguo ya kumharibu mwanadamu uhuru wake. Nimewaambia sasa hivi kitu kikubwa kinachompokonya mwanadamu nguvu ya maamuzi, nguvu ya izza ya nafsi ni shahawati. Shahawati. Ukitaka kumfanya mwanadamu mtumwa, ukitaka kumfanya mwanadamu mdhalilifu, muingie katika mlango wa shahawati zake, matamaniwa ya kinafsi na starehe. Shahawati ukishakuzimiliki, shahawati zaja za miliki akili, zaichukua akili kuipeleka kwenye kutetea shahawati kwa jina la kutetea ubinadamu. Na hapa ndipo umagharibi kwa maana ya civilization, si kwa wa magharibi, hatuna vita na wa magharibi sisi kama watu, kwa maana ya ustaarabu umejengwa katika filosofi za shahawati. Kisha falsafa zile za shahawati zimekuja kuuzwa katika miundombinu ya fikra ya kuendesha ulimwengu. Juzi niliwaambia vipi imetumiwa shahawati kutengeneza kipimo cha kubaini baina ya haki na batili. Imewekwa interest, maslaha, shahwa, maslaha ni shahwa. Kisha tukaambiwa siasa ni nini? Siasa ni interest. Siasa si interest. Siasa ni kuhudumikia watu, kama anavyosema Imam Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Sema siasa ni kutumikia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibara hii ameinukuu Al-Allama As-Sayyid Jaafar Murtadha Al-Amili katika kitabu chake anachokiita Al-Hayatu Siyasiya Lil-Imam Al-Hasan. Ibara ya kwanza kwenye kitabu kile amemnukuu Imam Hasan aieleza siasa ni nini. Siasa si maslaha. Sasa wamekuja katika shahawat na kila asubuhi wa pump ulimwengu, energy, effort, pesa zinazotumika katika kushibisha shahawati za mwanadamu zinatumika kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko pesa zinazotumika katika kumjenga mwanadamu binadamu wake. Hata teknoloji, tizameni. Teknoloji ni kitu kizuri sana hii tulionayo leo, lakini pamoja na kwamba ndani kuna mambo mazuri, tizama 70%, 80%, mara nyingine mpaka 90% unaelekezwa kwenye nini? Shahwa. Kana vijana tu leo, ingia TikTok. TikTok mzuri, si kitu kibaya. Kikitumika vizuri kinaweza kuleta mwamko katika jamii. Kama leo kilivyowakashifu wao baada ya kucontrol vyombo vya habari. Lakini wewe ukifungua clip ya kwanza unapitisha, clip ya pili unapitisha, clip ya tatu unapitisha, mpaka unafika ya tano, ya sita unapata moja ndio unaweza kuangalia. Pale ni dansi, pale mviuno, pale sijui mambo ya upuzi, pale sijui ni mishono, pale. Na baada ya kutengeneza shahawati, wamemleta mwanadamu anaongozwa na shahawati zake, wakamfanya mtumwa. Baada ya kuwa mtumwa, wakambadili, wakamfanya soko ya bidhaa zao. Hakuna intaj, hakuna uzalishaji. Unafundishwa jinsi ya kuwa soko yao. Wakuletee bidhaa ununue, wakuletee bidhaa ununue. Sawa, bidhaa ile ni ya kimaterial ama bidhaa ile ni ya nini? Ni ya kimada. Lakini hakuna product wanakutengeneza nayo. Sasa wewe unabaki katika ulimwengu wakosa utu wako. Na hapa ndipo tunaposema Imam Hussein alayhi salam tunahitaji hata katika leo kulipotokea yanayotokea kule Palestine na mfano wake, zisikilize dialogue za Waislamu, sikwambii za wasokuwa Waislamu. Sikiliza maswali kama sisi mashehe tunaokabiliwa, pamoja na kutoa, musisikie vibaya kwamba musiulize, la, ulizeni, lakini background yake ni background ya shahawati ya mtu. Lakini Sheikh, vipi majumba ya mvundo? Yavundwe majumba. Wewe hukusikia utungu miaka 80 mwanadamu wa Palestina avunjwa, wasikia utungu kwamba yavunjwa nyumba yake? Sijui mmenielewa vizuri sana. Kuanzia 1948 Mfalastina avunjwa utu wake, aishi kwenye kambi mpaka imekuja third na fourth generation waishi kwenye kambi za ukimbizi. Hii ilikuwa haikutingishi, umetingishwa na kuona nyumba inavundika, kwa sababu wewe umeshafremiwa maendeleo ni majumba marefu. Hata kama wanaoishi katika majumba marefu yale ni manyani na nani na simba, kwa sababu wewe ushafremiwa maendeleo ni infrastructure, ni bridge, ni umeme, ni internet, ni nini. Hata kama wanaoishi katika mazingira yale yale ni hayawanat, wanatembea uchi. Sasa taarif, definition ya civilization inataka kurudishwa katika misingi ya kimaadili, si misingi ya kimaterial. Katika misingi ya kumjenga mwanadamu kabla hatujajenga miji. Miji itajengwa. 1996 Dhahi ya Beirut iliwekwa chini yote. Said akatoka, Said Hassan akawaambia sanuiduha afdala mimma kanat, tutaijenga zaidi ya vile ilivyokuwa. Pesa ni nini? Itajengwa na ilijengwa, lakini watu walirudishwa, haki zilirudishwa, ubinadamu uliregeshwa. Hapa ndipo tunataka tuwe na hadhari sana katika kuyapima mambo, katika kuyasoma mambo, lazima tuyasome kwa mitazamo. Na ndio Imam Hussein katika Karbala akawa ataka kutuonesha umuhimu ni uhuru wako kuliko maisha yako. Kuishi kama huna uhuru, afadhali kufa ukiwa una karama. Lakini sisi tumebadilisha kuishi tukiwa na raha ni bora hata kama tunadhalilika. Ndio ile inni la ara almauta illa saada wal hayata ma'a adh-dhalimina illa gharama. Nafikiri mumeuelewa ujumbe huu mzuri, na huu ndio ujumbe uliweza kuteremka mpaka chini kwa watu wa Karbala, na ndiyo siku ile ilipofika. Angalia ile izza. Imam Hussein aliuliwa ashabi zake, kina Habib, kina nani, ahli beiti zake, mpaka amebaki peke yake, lakini hakuna mahala alichemka zaidi. Sijui kama mtafikiria kitu kama hiyo. Wakati ilipoguswa heshima ya nyumba yake, yuko uwanjani apigana, amezungukwa na vikosi peke yake. Sasa kina Abul Fadhl al-Abbas, kina nani, wote washafanya nini? Washauliwa. Mara asikia makelele kwenye mahaima ya nini, ya wanawake. Mwangalie reaction yake. Hakuna mahali alireact zaidi ya pale. Kwa nini? Alihisi sasa izza ya ubinadamu imeguswa, karama ya ubinadamu imeguswa, mwanamke anavundiwa heshima, watoto wadogo wanavundiwa heshima. Hii ndio atakayetutingishe sisi. Naam, tutingishike Gaza wakati tunapomuona mtoto mdogo anadhalilika, hana matibabu, sio wakati tunapoona nyumba inavundika. Ndipo akazunguka akapiga kelele zake, Shimri akimsikia ndio akamwambia, una nini ya Ibn Fatima? Akamwambia, vita vyenu ni mimi na nyinyi, wanawake msiguse. Wallah. Kwa nini? Ajua Nana Zainab alayha salam alikuwa akikaa karibu nyumba yake na kaburi ya babu yake. Usiku akitaka kwenda kumzuru babu yake, alikingoja Imam Ali na Imam Hassan na Imam Hussein, mmoja akikaa mbele yake, mmoja kulia kwake na mmoja kushoto kwake. Wakiingia msikitini, Imam Ali alikizima taa ili wasimuone Zainab. Lakini Karbala, Zainab alitembezwa akionekana na kila mtu katika mji. Izza, Bani Umayya walikuwa siku ile walenga wataka kuivunja ile karama tu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kitendo walichowafanyia banati ni kibaya zaidi kuliko kuwaua. Ukimuua mtu mwili, utukufu wake unabaki. Ukiivunja karama yake na izza yake, wamkosesha ubinadamu wake. Inna ad-da'iya ibn ad-da'i kad rakaza baina ithnatain baina sillati wadhilla wa hayhata minna adhilla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia amali zetu, ataturuzuku shafaa ya Imam Hussein na atatuongoza katika barabara ya uhuru wa kihakika.